Wakati tunaanza ndio timu yetu ile ya under 17 inacheza kule Gabon. Tukatoa msaada kama taasisi, lakini vile vile mbali ya ule msaada ambao ulikuwa tumeutoa, tukawa tumeanzisha mashindano ya Super Cup, mashindano ambayo kwa namna moja au nyingine yaliweza kufana sana kwa sababu tuliweza kuileta timu ya Everton hapa Tanzania, timu ambayo kusema kweli ina historia kubwa sana katika soka la kule Uingereza. Mbali na hayo, kutokana na partnership ambayo tuko nayo ya ufadhili wa timu ya Arsenal, tumeweza kuleta ma legends wale, mmoja wapo akiwa ni Sol Campbell kuja kutembelea Tanzania kuweza kuona ni maeneo gani ambayo tunaweza tukafanya nao kazi pamoja. Na hivi ninavyozungumza, Uingereza kuna kampeni wanaita Kits for Africa. Mimi mwenyewe nilikuwepo majuzi Uingereza, nikaona jinsi gani wanavyokusanya football kits na baadaye ziletwe Afrika ikiwemo Tanzania kuweza kusaidia katika masuala mazima ya nguo zile za michezo zile hasa za football. Sasa sisi kwetu SportPesa tukijiangalia tunaona kwamba pamoja na kwamba tunafanya hizi shughuli za gaming katika ubashiri wa michezo wa mpira, lazima tukue na mpira wa miguu. Mpira wa miguu lazima ukue, na ndio maana pamoja na kuwashukuru Watanzania kuweza kutupokea vizuri, tunataka mwaka 2018 huo ni mwaka wa mapinduzi makubwa zaidi, na ndio maana utaona hata tulivyofanya kazi ya utengenezaji wa kiwanja. Nafikiri mshawahi kutembelea kiwanja cha National Stadium mpaka kwenye dressing rooms. Sasa hivi kina sifa sawa sawa na viwanja vingine vya kimataifa, na tunaendelea na commitment yetu ya kuutunza uwanja ule kwa miezi mingine 18. Sasa sio hilo tu, tumetengeneza wataalamu wanaoweza kuanzia scratch kwenye ardhi, wanaitengeneza ardhi kuwa uwanja wa mpira. Tunao wataalamu wale wa Kitanzania. Maana yake ni kwamba kama serikali na wadau wengine wataweza kuwatumia watu hawa katika viwanja vyetu vingine vilivyoko katika mikoa yetu, ni dhahiri Tanzania itakuwa na viwanja vizuri zaidi, sehemu ya kuchezea. Watakuwa na wataalamu, kutakuwa na viwanja vizuri sana ambavyo vitasaidia sana kuendeleza soka, kwa sababu soka linachezwa katika uwanja. Uwanja mbovu, soka mbovu. Ndio lazima tukubaliane. Uwanja mzuri unasaidia kushape uchezaji wa mpira na mentality pia ya wachezaji. Sasa kutokana na hili na kutokana na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, tuliona tusiruhusu dhana ambayo inaweza ikajengeka kutokana na kampuni yetu ya Kenya, SportPesa Kenya, kusimamisha ufadhili kwa timu ambazo inazifadhili kule. Nyie ni waandishi wa habari ambao mmekuwa mkifuatilia matukio Kenya katika kampuni yetu. Sasa hivi tumefanya maamuzi ya kusimama kutoa ufadhili kwa zile timu ambazo tunazifadhili. Kule Kenya ufadhili ni mpana zaidi. Kutoka kwenye football, wako kwenye rugby, wako kwenye ligi yenyewe, wako kwenye federation yenyewe inafadhiliwa na SportPesa. Sasa yaliyotokea Kenya yametokea Kenya, kwa Tanzania ni tofauti. Na ndio maana leo tena tumekuja mbele ya Watanzania kutoa commitment yetu, kutoa dhamira yetu kwamba tutaendelea na udhamini wetu kwa timu ambazo tunazidhamini. Tunawadhamini mabingwa wa soka wa Tanzania kwa sasa hivi Young Africans Sports Club, tunawadhamini timu inayoitwa Simba Sports Club na tunawadhamini timu inayoitwa Singida United. Hizi timu zote tatu ambazo sisi tuna mikataba nayo, mikataba yetu itaendelea kwa kipindi chote ambacho tumewekeana mkataba, wala yaliyotokea Kenya hayatahusu Tanzania kwa namna yoyote ile. Lakini vile vile yawezekana tukaongeza katika maeneo mengine, kwa sababu kama nilivyosema awali tunataka tukue na mpira wa miguu. Sasa baada ya kusema hayo, niseme kwa mara nyingine tena kwamba mwaka 2018 tunatarajia SportPesa itaweza kufanya mambo mengine mengi zaidi mazuri katika upande wa mpira wa miguu. Sasa hivi yawezekana ikawa ni mapema sana kuweza kusema Ni mipango gani ambayo tutakayoifanya, lakini itoshe na ipendeze kusema kwamba mwaka 2018 utakuwa ni mwaka wa mafanikio sana katika eneo la mpira wa miguu, hasa katika commitments ambazo SportPesa imejiwekea.